Morning Tanzania, Gibson George na Masud Kipanya, Clouds 360, wadau ambaye mnatufuatilia, asanteni sana kwa kuendelea kuichagua CloudsTV kuwa your number one station, kwa kuangalia vitu vingi vingi ambavyo tunaendelea kuvifanya. Unajua kwamba kwa kipindi sasa hivi karibu cha mwezi mzima, tunaelekea kumaliza mwezi mzima, tumekuwa hapa nchini Russia ambapo tumekuja na timu ya watu 23 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea mambo mengi sana mazuri ambayo yanatokea kwenye kipindi hiki cha msimu wa kombe la dunia mwaka 2018, na mwenyeji ambaye alipata nafasi hiyo ni Mrusi. Kwa hiyo mwaka huu tumepata nafasi ya kuja Urusi na kujionea mambo mengi sana. Lakini katika hilo tukasema michuano ya kombe la dunia ni zaidi ya kile ambacho tunakiona kwenye uwanja, kwa maana ile pitch, mchezo unapochezwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Kuna maisha ya nje, kuna biashara ambazo zinafanyika kubwa sana katika kipindi cha msimu wa kombe la dunia. Kuna nafasi pia ambayo sisi wageni kutokea nje tunapata nafasi ya kuja huku na kuona nini ambacho kinaendelea katika mazingira ya kawaida. Urusi sio labda wakati mwingine nchi ambayo unaweza ukaifikiria kwamba naweza nkaenda. Ukiwa nyumbani unaanza kuwaza Urusi na kwenda kufanya nini. China, yes, biashara tunajua nyingi sana nyumbani kwetu huko tunachukua bidhaa kutokea China. Labda nchi nyingine ambazo labda Ulaya wapi huko Marekani unaweza ukafikiria kwenda, lakini Urusi kidogo ilikuwa ni nchi ambayo inaonekana kama imekaa pembeni kidogo kushoto. Kwa kupitia michuano ya kombe la dunia tulipata nafasi ya kuja huku na kuchungulia vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Kiukweli mimi ni kama siku yangu ya nne toka nimefika hapa. Kuna vitu vingi sana ambavyo nimepata nafasi ya kuviona na nimevipenda vingine, lakini vingine ni somo kwetu, hasa nchi zetu hizi ambazo tunajaribu kuchepukia chepukia kunyanyuka, ni funzo, vitu vingi sana ambavyo tunaviona. Lakini kingine ambacho nimekiona so far ni kwamba nchi ya Urusi kidogo ilikuwa ni kama nchi ambayo ilikuwa imejifungia. Wageni sio wengi sana hapa, lakini hata matumizi, mawasiliano ya lugha, hasa lugha ya kigeni kama Kiingereza ni changamoto kubwa sana. Ni Mrusi mmoja mmoja sana ambaye unakutana naye anazungumza lugha ya Kiingereza hata kwa maneno machache ya msingi. Na cha ajabu zaidi, kuanzia airport unapokutana na maafisa uhamiaji, lugha ya Kiingereza pia ni changamoto. Kwa hiyo kulikuwa ni kama watu fulani ambao walikuwa wamejifungia. Na hata sisi unapotembea, hasa sisi wenye asili ya Afrika, kila siku unapopita mtaani ni kawaida sana kuombwa selfie. Hicho ni kitu kingine ambacho tumekishangaa. Ukutana na mzungu anakuomba, "Hey, can we take selfie?" Ni kitu cha kawaida sana. Inaonekana ni nchi ambayo kidogo ilikuwa kama imejitenga. Kitu kingine ambacho nimekigundua, Zanzibar bwana ni maarufu sana. Mimi nina uwezo wa kudiriki kusema Zanzibar ni maarufu kuliko Tanzania, mnisamee, lakini katika watu labda watano ambao utazungumza nao, labda wawili unaweza ukakuta wanaifahamu Zanzibar, lakini usikute hata mmoja anaifahamu Tanzania, au mmoja katika wao akawa anaifahamu Tanzania. Ni kitu ambacho pia nimekiobserve sio tu kwa Russia peke yake, kwenye nchi nyingi baadhi ambazo nimepata nafasi ya kwenda hasa za bara la Ulaya, utaratibu naona umekuwa hivyo hivyo. Of course tunajua ni kwa sababu ya Zanzibar kuwa kitovu cha utalii. Kama mtu haijui Zanzibar, Kilimanjaro kidogo ukimwambia pia inafahamika sana, ina umaarufu wake kwa nchi ya Russia hapa. Kwa hiyo vitu ni vingi sana ambavyo tumeviona. Kitu kingine nilichokiona nadhani so far nimekipenda, Russia bwana wana kama kiutamaduni fulani hivi cha kuhifadhi misitu ya mjini, tunasema urban forest. Yani ukifika mjini ni kawaida, tuseme ni kama unaendesha labda, tuseme upo jijini Dar es Salaam kwa mfano, unaendesha gari labda kutoka Mwenge unakwenda, ukifika Moroko pale kuna kimsitu kidogo utakikuta pale. Labda unaendesha tena unakwenda labda unafika sijui sehemu fulani utakuta kimsitu. Kinasaidia sana majiji kupendeza, kuonekana mazuri, kuwa na hewa safi ambayo inazunguka. Ni utaratibu mmoja mzuri sana, na nadhani ni jambo ambalo tunapojaribu labda sasa hivi kuijenga jiji letu jipya, makao makuu mapya kama Dodoma, tunaweza kuliangalia pia hiyo, wazee wa mipango miji wakaona namna gani tunaweza kuadapti huu utaratibu. Of course unajua kwa Russia miti na misitu ni moja kati ya nchi ambayo ina misitu mingi sana, na kila mwaka Russia karibu wanatengeneza zaidi ya dola za bilioni 20 za Kimarekani kwa kuexport mazao yanayotokana na misitu. Kwa hiyo pia kwenye hilo eneo wako vizuri, ukiacha utajiri wao wa gesi ambao ni nchi namba 1 kwa gas reserve duniani. Sasa bwana, tumekutana na wenyeji wetu. Unajua ukigonga hodi sehemu yoyote, utaratibu wa kwanza lazima umtafute balozi. Huyu ndo mwakilishi wetu kwenye nchi ya yoyote ile unapofika, ndo anakupa mwongozo, bwana pita hapa, hapa usipite, hapa hapajakaa vizuri. Kwa hiyo tulipofika hapa, tulifika ubalozini na timu nzima pia ya Clouds ilifika ubalozini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajitambulisha. Na kiukweli tuseme kwa kipekee, katika nchi ambazo tuliwahi kupata nafasi ya kwenda, Tukapata ushirikiano mkubwa sana ni ubalozi wa Tanzania nchini Russia unaopatikana hapa Moscow. Tumepata ushirikiano toka siku ya kwanza, timu ya Clouds imefika hapa, ushirikiano ulikuwa ni mkubwa sana. Tumepewa vitu vingi sana vya kimsaada vya kuhakikisha kwamba tunaifanya kazi yetu vizuri na tunashiriki kwenye kuitangaza nchi yetu ya Tanzania. Sasa hapa nilipo nimeketi na Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Moscow, anaitwa Balozi Meja Jenerali mstaafu Simon Mumwi, lakini pamoja na yeye nipo na Asha Mkuja ambaye yeye ni mkuu wa utawala wa ubalozi wa Tanzania hapa nchini Russia. Karibuni sana.
Asante sana. Nashukuru, nashukuru, nashukuru sana.
Kwanza nilikuomba radhi Mheshimiwa Balozi, nikasema kidogo tutakuwa na informal setting na Mheshimiwa Balozi. Ni kama tumekaa nje hapa, tumekaa kwenye eneo la Red Square, eneo ambalo ni maarufu sana, na hapa ndipo inapopatikana kimsingi ikulu ya Russia. Hapa hapa ndo kuna jengo la bunge, na hapa hapa kuna hoteli kubwa sana ya Four Seasons ambayo tumeambiwa inamilikiwa na mtoto wa mfalme wa Saudi Arabia. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Kwa kuanzia, Mheshimiwa Balozi, Russia ni nchi ya namna gani?
Kwanza kabla ya kuelezea Russia ni nchi ya namna gani, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kutujalia siku hii njema ya kuweza kuongea, na vile vile kuwashukuru ninyi CloudsTV pamoja na viongozi wa TFF, BMT kwa kuja huku katika michuano hii ya Kombe la Dunia FIFA World Cup 2018. Kwa kusema kweli tumefarijika sana na CloudsTV kwa kukava hii michezo kwa sababu kwa njia moja au nyingine mmeweza kuwaonesha Watanzania ni kitu gani michezo hii inamaanisha kwetu, ni kitu gani kiko huku Russia, pamoja na vile vile kujifunza mambo mbalimbali. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru Watanzania wote na mashabiki waliokuja huku. Wametuwakilisha vizuri sana kwa sababu hatujasikia incidents au tukio lolote lenye matatizo kutoka kwa Mtanzania. Kwa maana wengine tulikuwa tunakutana nao na wengine tulianzisha mtandao kupitia kwa viongozi wa TFF kwamba jamani, mtakapokuja huku kuna do's and don'ts za namna hii, msifanye hiki, mnaweza mkafanya hiki. Kwa njia hiyo wamezingatia wengi na matokeo yake tumeenda salama, na tunatarajia kesho michezo itakapohitimishwa tutakuwa tunarudi salama nyumbani. Kwa kifupi ndio niseme hivyo, lakini kwa ujumla Russia ni taifa kubwa. Ni taifa kubwa kwa maana kwamba kiuchumi ni taifa kubwa, kijiografia vile vile ni taifa kubwa kwa sababu ina jiografia ya kilomita za mraba milioni 17. Sasa kilomita za mraba milioni 17 ukilinganisha na Tanzania ina kilomita za mraba 947,000, almost milioni 1. Ina maana kwamba nchi yetu inaingia mara 17.
Na ukubwa wa Tanzania, manake nchi yetu yenyewe ni kubwa Mheshimiwa Balozi, tumejaliwa kiukweli.
Yeah, hii inaingia mara 17. Alafu jambo lingine ambalo ni kidogo ni la ajabu kidogo, pamoja na ukubwa huo, idadi ya watu wa Russia ni milioni 144. Ukilinganisha na Watanzania nafikiri tunaelekea milioni 55. Sasa milioni 55, milioni 56 ni kama sisi tunaingia mara tatu. Kwa hiyo impliedly au tafsiri yake ni kwamba kuna wastani mdogo sana kwa kila kilomita wa watu wanaoishi kilomita ya mraba watu wanaoishi hapa Russia kama watu 9 hivi ukilinganisha na watu 40 na kitu nyumbani kwetu Kwa hiyo hali ya kijiografia ndio hiyo, lakini kwa ujumla mgawanyo wa kiutawala wa Russia ina majimbo na tawala na wilaya karibu 86 ambazo zinaongozwa na hii federal state au shirikisho la Urusi ambalo utawala wake ni kama vile unatumia tawala hizi katiba za kawaida ambazo kuna mabunge, kuna executive pamoja na judiciary au mahakama.
Kabisa. Okay.
Lakini haya tawala za majimbo pamoja na mikoa zina uhuru fulani wa kujiamulia mambo yao na uongozi, na ndio maana wameweza kuendelea kiasi hiki. Of course, jambo lingine la muhimu la kuzingatia ni kwamba Russia iliyoko leo imetokana na kusambaratika kwa iliyokugawanyika, sio kusambaratika.
Kugawanyika kwa iliyokuwa Umoja wa Kisovieti wa mwaka 1990 kutokana na kuisha vita baridi, na matokeo yake Russian Federation au shirikisho la Russia likaundwa. Nchi zingine kama zile zilizokuwa sehemu ya shirikisho zilipata uhuru wake na ndio majirani wapya wa Russia. Baada ya kugawanyika kwa nchi kwa jinsi hiyo, Russia katikati hapa ilipata misukosuko mingi ambayo imepelekea kwamba hata mahusiano ya kibalozi kwetu sisi yalikwenda chini kuanzia miaka ya 90, 2000 mpaka 2000 mpaka 2010. Lakini kuanzia 2010 tukaanza sasa kufufua yale mahusiano mapya. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo. Wananchi wa Russia ni watu wenye elimu nzuri na kutokana na mapokeo ya historia na uwezo wa nchi yao. Lakini ni watu wenye discipline ya kazi, ni watu wanaopenda culture au utamaduni wao, na ndio maana wamejikita ndani kwa ndani kuipenda lugha yao kuliko kuhangaika na lugha zingine.
Okay.
Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza tukasema hivyo. Of course hii michuano walipoteuliwa 2010 kuandaa hii michuano kwa ujumla imewasaidia kutangaza nchi yao. Na changamoto kubwa ambayo walikuwa wanayo ni namna lugha ya mawasiliano. Kama walivyosema awali katika maelezo ya utangulizi, walijitahidi sana kutafuta angalau watu wenye uwezo wa kuwasiliana na watu mbalimbali ili kuwafildi kwenye yale maeneo ambayo ni muhimu kwa ajili ya kuwapokea mashabiki na wachezaji na hali kadhalika. Kwa ujumla wameweza kwa kutumia michuano hii, wameweza kuiproject au kuionyesha Russia kwamba inaweza ikafanya kitu fulani, na vile vile imewaonyesha watu wa nje utamaduni wa kwao, na watu wa nje wameweza kufahamika kwa Warusi zaidi. Kwa hiyo na matumaini yetu wale watakapoondoka hapa, especially hasa nyinyi wa Tanzania, mtaonesha picha chanya ya Russia kuliko jinsi ambavyo ilikuwa inaonekana kule nyumbani.
Tulikuwa tunaifikiria na hapo ni kweli kabisa balozi, kwamba hata kwetu sisi wengi wetu ambao tumefika hapa mara nyingi tumekuwa tukizungumza kwamba perception ambayo tulikuwa nayo ama ule mtazamo tulikuwa nao kabla ya kuja Russia na baada ya kuja Russia, tumegundua kuna utofauti mkubwa sana.
Sawa sawa.
Kwa mfano hapa tupo na mwenzetu anaitwa Isa Masud ambaye yeye ni finance manager wa Clouds Media, lakini tulikuja naye pia huku ambaye yeye alikuwa anafanya study ya maeneo ya kibiashara kwenye FIFA World Cup wanafanyaje, kwa sababu na sisi kama kituo kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya kama Fiesta. Unaweza kutuambia Isa, kwa mfano tuko na mheshimiwa balozi, wewe ulikuwa na kuna perception ipi ambayo kabla ya kufika Russia ulikuwa nayo kuhusu Russia na baada ya kufika imekuwa tofauti?
Si za mimi kwa haraka haraka tu ni kwamba perception ambayo nilikuwa nayo ni kwamba nilikuwa nafikiria Russia ni nchi fulani hivi na watu makatili, ina watu ambao yani sio wana michezo by the way, na nikawa na mwanzoni of course wakati Russia anapewa kuwa mwenyeji wa kuandaa michuano ya kombe la dunia, watu wengi kidogo tulipinga, tukawa tunasema ina mashindano yanaendaje kina Russia kule, nchi ya watu ambao wanaonekana kidogo sio marafiki, alafu pili ni nchi ambayo hali ya hewa yake sidhani kama itakuwa rafiki kwa mpira, kwa sababu tushazoea ukiangalia hali ya hewa hivi unaambiwa Moscow sijui nyuzi joto sijui iko chini negative ngapi, snow zinadondoka, watu wakawa wanajiuliza bwana kule tunaenda kufanya nini? Lakini kiukweli nimekuja kukutana na picha moja tofauti sana na ambayo nilikuwa nafikiria. Watu wao ni wakarimu, wakarimu mno, wanapenda watu. Hata kama labda kuna huo ubaguzi, inawezekana ukawa uko ndani sana, hawezi kuonyesha nje, huwezi kuona. Kila saa ukipita wanatamani kupiga picha na wewe. Yaani unaonekana ni watu fulani kama walikuwa wamefungiwa, sasa wamekutanishwa na watu wengine tofauti. Of course changamoto kama hiyo tulikuwa tumeongea, kuna changamoto ya lugha kidogo. Ya, kuna changamoto ya lugha. Nafikiri baada ya kombe la dunia kuisha tukiondoka, hata wao kuna mambo watayaona kidogo ya watafanyia marekebisho, kiwepo hili swala la lugha. Wao lazima watalifanyia marekebisho, kwa sababu kuna sehemu unaenda, kwa mfano mimi nilienda mji mmoja unaitwa Samara. Nilipofika kule hakuna mtu wa kumuuliza. Kwa hiyo unakuta of course wamejitahidi kuweka zile directional sign, zile alama za kuonyesha kwamba unaelekea wapi, lakini kwa lugha yao.
Umeona changamoto iliyokuwepo?
Kipengele vile
Ikawa kipengele hicho. Kwa hiyo sasa kitu ambacho cha msingi uzuri sasa hivi teknolojia iko kiganjani. Kwa hiyo simu yangu ndio ilikuwa directional sign, kwa maana kwamba nilikuwa natumia sana ile Google Map kuelekea nikienda kwenye maeneo yale, kwa mfano Fan Fest kwenda uwanjani, nilikuwa natumia Google Map. Kwa sababu unaenda hata kwenye taxi, unakutana na dereva taxi vizuri kabisa. Unaenda wapi? Ndio shida inapoanzia hapo.
changamoto. Asante, asante Isa. Nilikwambia kwamba pia tupo na Asha ambaye yeye ni mkuu wa kitengo cha masuala ya utawala kwenye ubalozi wetu hapa wa Tanzania unaopatikana hapa jijini Moscow, Russia. Wewe umekuwa hapa kwa miaka mingi kidogo, kwa miaka 3, manake wewe ni mwenyeji zaidi. Kuna nini cha tofauti kuhusu Russia ambacho watu wengi huwa wakifahamu, na kwa miaka yote labda ambayo umekuwa ukipokea watu maybe wanakuja wanakishangaa, wanahisi ilikuwa hivi kama anavyosema Isa, wakifika anakuta ni hivi.
Ya, kama alivyokwisha kuongea Mheshimiwa Balozi ni kwamba watu wengi sasa nyumbani walikuwa wana mtazamo tofauti na nchi ya Urusi, lakini wakati kabla ya Urusi, kabla ya kugawanyika Soviet Union kuwa hizi nchi tofauti, kulikuwa kuko tofauti, ambako ndo hiyo watu wengi walinotice kwamba Urusi kuko tofauti, na wengi walikuwa wameona, wanasema wanatumia lugha kwamba kumekaa kushoto. Lakini sasa hivi Warusi wakati ule walikuwa hawatoki sana nje, nchi za nje kwenda kutembea na nini, lakini sasa hivi Warusi wamekuwa wanatoka, wanakwenda wanapotaka, wanatembea sana. Kwa hiyo imeanza kuondoka kabisa huo mtazamo, na Warusi sasa hivi wamekuwa na wao wanapenda kujua habari za nchi nyingine, wanapenda kutembea. Kwa mfano kama watalii sasa hivi ni wengi sana kutoka Urusi kwenda nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania.
Okay.
Tanzania sasa hivi wanaenda watalii wengi sana kwa mwaka. Kwa mfano sasa hivi kuna ndege ambayo inakwenda kila baada ya kwa mwezi inakwenda mara tatu, ambayo ni Boeing ambayo inachukua watu 300. Kwa maana hiyo kwa mwezi unakuta watu almost kama 900 watalii kwenye ndege moja tu, wachilia mbali wengine wanaotumia usafiri mwingine. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu na mtazamo wa watu wengine wengi, na kama Mheshimiwa Balozi alivyoongea, ni kwamba sasa hivi Urusi ni nyingine, sio Urusi ile. Urusi sasa hivi imebadilika. Urusi sasa hivi yani wana mitazamo tofauti na kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo mimi ningependa kuwaambia Watanzania kwamba na wao waje kutembea Urusi, wafanye utalii na wao waje Urusi kama Warusi sasa hivi walivyochangamka kufanya utalii Tanzania. Ni nchi ambayo imebadilika kabisa.
Asante sana Asha. Mheshimiwa Balozi, tulikuwa tunasikia kipindi fulani kuhusiana na vitendo vya kwamba kuna Waafrika walikuwa wakija huku unakuta wameokotwa, wamekufa kwenye mitaro, wameuawa na vitu kama hivyo. Hiyo pia hali imebadilika sasa hivi.
Hiyo hali ilikuwepo katika wakati ule baada tu ya kugawanyika hili taifa la USSR. Baada ya hapo kulikuwa na vitendo vya kihalifu. Vitendo vya kihalifu vilikuwa vingi sana. Kwa vyovyote vile mfumo wowote ukiparaganyika, lazima katika wakati wa transition au wakati wa mpito kutakuwa na uvunjifu wa sheria na uhalifu. Kwa hiyo vitendo hivyo vilivyokuwa vinatokea miaka ya 90, 98, 97, 96 ni kweli vilikuwepo. Lakini baada ya uongozi wa nchi hii kuwa kwa Mheshimiwa Rais Putin, kumekuwa na maboresho na kuimarishwa system au mifumo ya usalama wa nchi wa taifa kujengwa upya chini ya shirikisho la Russia. Chini ya shirikisho la Russia kwa kuangalia usalama wa ndani na vile vile kwa kuangalia sera yake ya mambo ya nje na vile vile kwa kuangalia hali ya maisha ya wananchi wake. Na ndiyo maana Sasa hivi tunazungumza kipindi karibu cha miaka 10, kumekuwa na uimara sana katika mifumo ya ulinzi na usalama, na ndio maana hata nyinyi wenyewe mmejionea kwamba katika michuano hii ya kombe la dunia FIFA 2018 imekwenda vizuri bila matatizo.
Imekwenda vizuri. Na kweli na security ilikuwa tight sana Mheshimiwa Balozi. Yaani kila baada ya hatua chache unakutana na mtu ambaye anasimamia masuala ya usalama. Kwa wastani sasa hivi Balozi, kuna Watanzania wangapi wanaoishi nchini Urusi?
Watanzania wanaoishi Urusi si wengi sana, wanakaribia, kwa mfano tukichukulia wanafunzi wa aina mbili, wako wanafunzi wa aina mbili wanaofadhiliwa na serikali ya Russia kwa makubaliano na serikali ya Tanzania ni wachache, lakini wapo wengine pia wanaofadhiliwa na wazazi wao au walezi wao. Jumla ya wanafunzi ni kama 69. Alafu wananchi wanaofanya kazi huku pia sio wengi, labda wanaweza akafika karibu 20 mpaka 25. Tumeshafanya sensa, lakini tatizo lililopo ni kwamba baadhi ya wananchi waliohamia huku baada ya maybe mafunzo au wamekuja kutafuta riziki huku hawapendi sana kujitokeza, kujiambatanisha labda na ubalozi, kwa sababu labda wana shughuli zao wasingependa kujiambatanisha. Lakini hata hivyo tunawashawishi including hawa ukijumuisha na wanafunzi kwamba tupate register ya watu wote wanaokaa hapa. Taifa la Russia halina watu wengi kutoka Tanzania kwa sababu ya kama tulivyosema kihistoria. Kipindi cha katikati hapa walikuwa wanahangaika na mambo yao. Kulikuwa hakuna migration activities kati ya Tanzania na Russia kwa sababu ni mbali, hakuna cha kufanya, na hata idadi ya wanafunzi ilipungua katika ile miaka ya 90 wakati walikuwa wanajijenga katika mifumo yao.
Mheshimiwa Balozi, hapo hapo nilitamani hapo kwenye hilo ulilozungumzia la wanafunzi. Tunajua kwamba ni kweli mahusiano makubwa ambayo hata mimi nimekuwa nikiyasikia kwa watu wachache ambao nimesikia labda tunazungumza nao walikuja huku Russia, wengi walikuwa wanakuja kwa ajili ya mlengo wa kusoma shule. Na nakumbuka kulikuwa na utaratibu kipindi fulani nilikuwa nazisikia sikia sana nafasi za scholarship. Mpaka sasa hivi utaratibu huo bado upo?
Utaratibu upo, lakini kama nilivyosema ulipungua miaka ya 90 mpaka 2000.
Okay.
Lakini maagizo ya serikali tangu wakati ule 2000 na hata sisi tulipokuwa tuliokuja juzi tumeelekezwa kwamba tufufue fursa za scholarship zifikie mpaka vile viwango vya miaka ya 70. Ukumbuke miaka ya 70 shirikisho la Urusi USSR wakati huo tulikuwa tunapata fursa nyingi sana, wanafunzi pengine 200 mpaka 300 kwa mwaka. Kuna viongozi wengi wamesoma hapa hasa katika fani ya udaktari, uinjinia katika hiyo miaka. Na tulikuwa karibu sana na Urusi kwa sababu sisi tulikuwa tunafuata mrengo wa kushoto au ujamaa, na wao walikuwa wanafuata ukomunisti, na vile vile walikuwa ni msaada sana katika shughuli, juhudi za ukombozi wa bara la Afrika. Na walikuwa wanatoa misaada kwa vyombo vya ukombozi kupitia Tanzania kama mwenyekiti wa kamati ya ukombozi ya OAU. Sasa baada ya kusambaratika, shughuli zile za misaada zilirithishwa, shughuli za mahusiano ya kimataifa zilirithishwa kwa shirikisho la Russia, mikataba yote, na ndio hapo Urusi shirikisho likafanya nini? Likapunguza shughuli zake na scholarship zikapungua. Lakini kama nilivyosema, agizo la serikali kwetu hapo ubalozini ni kuhakikisha kwamba tunaongeza hizi nafasi.
Okay.
Lakini nafasi za private sponsorship au binafsi ziko wazi. Na niseme tu kwamba Rasha mwenyewe huyo amesomea hapa, anaweza kukuthibitishia elimu ya hapa ikoje.
Okay.
Elimu ya hapa ikoje.
Asante. Kwako Asha, Mheshimiwa Balozi amekurushia kijiti. Elimu ya hapa ikoje?
Elimu ya hapa kwa kweli ni nzuri. Warusi wana knowledge ya kutosha sana, then wana naweza kusema wana knowledge ya kisasa. Unaweza ukilinganisha na knowledge labda ya nchi nyingine nyingi, basi Warusi wana knowledge sana. Kwa mfano kama labda pengine mtu ambaye amesoma udaktari labda wa meno hapa Urusi, utamkuta ni tofauti kabisa na mtu mwingine ambaye amesoma udaktari wa meno katika nchi nyingine, hata tuseme pengine hata nyumbani, kwa sababu wao wana teknolojia ya hali ya juu na wana vifaa vya hali ya juu vya kufundishia pamoja ukichanganyisha na knowledge. Kwa hiyo unakuta wanatoa product ambayo ni nzuri kabisa kuliko kulinganisha na sehemu nyingi.
Okay. Balozi, sasa hivi tunapozungumza, asante sana Asha. Tunapozungumza sasa hivi, fursa zaidi za scholarship zinatoka kwenye maeneo ya fani zipi?
Hasa katika fani ya udaktari, alafu engineering ya gas na petroleum, alafu na electrical engineering.
Okay.
Na ndio hizo ambazo serikali ya Tanzania inasisitiza, na ndio wanafunzi wanaletwa wengi zaidi katika taaluma hizo, na hata watu binafsi wanawaleta vijana wao katika hizo hizo fani za sayansi na teknolojia.
Ndio.
Kwa hiyo tunategemea mbele ya safari, kama vile tulivyopewa maagizo na serikali, tutakazia zaidi hayo maeneo ya sayansi. Kwa sababu ndio yenye kujenga mustakabali mwema katika nchi yetu, hasa ukizingatia sera ya sasa ya kuhakikisha kuona kwamba Tanzania inakuwa nchi ya viwanda ifikapo 2025.
Okay. Balozi, ule umaalumu uliokuwepo miaka kadhaa tulikuwa tunausikia sana na umeuzungumza hapa kwamba sisi tulikuwa tunafuata huo mlengo wa kushoto socialism na huku wa mahusiano bado upo hivyo, ama mahusiano yetu hayana tofauti sana na mahusiano tulionao na nchi nyingine nyingine duniani?
Ukiacha kipindi kile ambacho ninaweza nikakiita kipindi cha gap au tulikuwa hatuna mahusiano makubwa, hivi sasa Urusi yenyewe inafanya mapitio ya sera yake ya nchi za nje ili iweze kurudi tena Afrika, lakini inarudi kwa vipaumbele vyake, na sisi Afrika au Tanzania tuna vipaumbele vyetu.
Okay.
Sasa sisi tuna vipaumbele vyetu hasa katika diplomasia ya kiuchumi na uwekezaji. Sasa wao wana vipaumbele vyao kwamba wanahitaji Afrika iwasapoti katika siasa zao za kimataifa na vile vile katika kupata malighafi za kulisha viwanda vyao. Sasa hapo tunajiuliza kwamba hivi tunakutana wapi? Sisi tunawahitaji Warusi zaidi au wao wanatuhitaji zaidi?
Zaidi, yeah.
Ukitizama ni kwamba tunahitajiana wote.
Ni kweli.
Russian Federation inatuhitaji sisi kwa sababu ya kuungwa mkono kwake hasa kwenye siasa za kimataifa, kwa sababu mara nyingi inawekewa vikwazo na kadhalika. Kwa hiyo nchi za Kiafrika ndio zinakuwa hende au yani zinakuwa karibu karibu kumuunga mkono. Vile vile Russia inahitaji Afrika kibiashara kama nilivyosema. Wanahitaji raw materials au malighafi zilizoko Afrika, na vile vile wanahitaji masoko ya Afrika. Sasa wanapoanzia ni zile nchi ambazo zilikuwa rafiki, kwa mfano Angola, kwa mfano Mozambique, na sisi of course watakuja kutegemeana na mazingira ya kiuwekezaji na kibiashara hapo Tanzania. Nashukuru kwamba serikali yetu imetoa andiko moja hivi karibuni linaitwa Final Blueprint, ambalo ni document inayojaribu kurekebisha regulatory system ambayo itawezesha wafanyabiashara wa ndani, wawekezaji na wa nje na kadhalika, ili kuwa kivutio cha kuja kuwekeza Tanzania.
Okay.
Lakini kwa upande wa Afrika sisi bado tunahitaji Russia kwa sababu hiyo hizo hizo kwamba tunahitaji teknolojia na vile vile kihistoria, ukiangalia majeshi mengi yalikuwa yanapata msaada kutoka Russia. Equipment, vifaa vingi vilikuwa vimenunuliwa kutoka huku Russia. Bado wanahitaji mifumo saidizi kutoka hii nchi ya Russia. Kwa hiyo unakuta kwamba tunahitajiana, lakini kuna juhudi kubwa ya kufanya, aidha sisi tuboreshe ile mazingira ya uwekezaji ili kuona kwamba wanakuja kwa haraka, kwa sababu hatuko peke yetu. Wako Afrika, nchi za Kiafrika pamoja na nchi zingine Latin America, nchi za Uarabuni na kadhalika.
Kuna eneo Mheshimiwa Balozi, mimi nalitazama mimi binafsi kwa sababu sisi hivi karibuni tumegundua miaka michache iliyopita reserve kubwa sana ya gesi tunasema kusini mwa Tanzania, na tunajua kwamba Russia ndio nchi inayoongoza duniani kwenye swala la reserve ya gesi, na hata sisi tulipofika hapa tunapoishi huko kwenye apartment unaona kabisa kwamba maisha ni mepesi, gharama za kulipia vitu kwa maana ya nishati ya kupikia na vitu kama hivyo ni rahisi kwa sababu ya huo utaratibu wa gesi. Kuna utaratibu wowote ambao labda Fikiria wa kutengeneza labda kama aina fulani ya mahusiano ama strategic partnership zile za kuhakikisha kwamba labda kama nchi wanaweza kutusaidia kwa hili ama lile kwenye hilo eneo, kwa sababu wao wameanza miaka mingi kidogo.
Taratibu au juhudi zipo.
Okay.
Naweza nikasema kwamba kwa maelekezo au kwa matarajio ya hivi karibuni tunatarajia kusaini mkataba wa mashirikiano kati ya Russia na Tanzania. Of course nyuma kulikuwa na mashirikiano au mikataba ya mashirikiano wakati ilipokuwa USSR, lakini hii mikataba ya sasa hivi ndio itafungua milango ya kibiashara na mahusiano katika sekta mbalimbali. Of course sekta ya gesi na mafuta ni sekta nyeti ambayo haiwezi kuachiwa tu bila kuwa na regulated regulatory system. Tunatarajia kwamba tutakapokuwa tumesha saini ndio sekta husika zitaingia makubaliano na sekta za hapa Urusi. Naweza nikakuhakikishia kwamba teknolojia walionayo kwenye gesi na hasa LNG wana uwezo mkubwa sana ambao wanaweza wakaboresha huduma pamoja na services, huduma pamoja na bidhaa zinazotokana na gesi ambayo itakuwa ni faida kwetu.
Okay.
Labda niseme namna hiyo.
Asante sana. Kutokea Dar es Salaam, studio zetu za Dar es Salaam, najua Gibson George pamoja na Masud Kipanya mnatufuatilia vizuri. Kama kuna maswali yoyote yale ambayo mngependa kuyauliza, tupo hapa na Mheshimiwa Balozi, nipo na Isa Masudi, nipo na Asha ambaye ni mkuu wa masuala ya utawala kwenye ubalozi wetu wa Tanzania unaopatikana hapa jijini Moscow. Karibuni sana, nawasikia.
Kwanza ni wapongeze kwa mazungumzo mazuri sana ambayo yameweza kuunganisha engo zote kuanzia engo za kimichezo, lakini zaidi ya yote engo za kiuchumi na lifestyle ya maisha, na kidogo tumetupitisha kwenye historia mujarabu kabisa ya Urusi. Kikubwa tu ambacho mimi naweza nikagusia hapo ama nikauliza kwa Mheshimiwa Balozi ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukanufaika kwa maana ya kibiashara katika sekta. Tulikuwa na naibu waziri wa kilimo leo studio hapa. Kitu gani ambacho Russia wanadhani wanakihitaji sana ambacho tunaweza tuka-export kutoka Tanzania huko kwa maana ya mazao?
Asante sana Gibson, nimelipata vizuri sana swali lako. Asante sana Gibson, nimelipata vizuri sana swali lako. Mheshimiwa Balozi, mwenzetu Gibson aliyopo studio za Dar es Salaam anatamani kufahamu kwamba fursa za kibidhaa kwenye eneo la bidhaa za kilimo zikoje kwa hapa Russia, kama labda kuna watu wote walioko Tanzania wadau ambao wanafikiria fursa labda kuexport chochote kutoka kule kuja Russia, kumekaje kaje?
Fursa za bidhaa za kilimo zipo, lakini zinathibitiwa na mifumo ya certification ya hapa.
Okay.
Katika pita pita yetu tumeshawahi kupita kwenye supermarkets, tumeona bidhaa zinazoagizwa kutoka Tanzania na zinakuwa displayed kwenye supermarket. Kwa mfano hizi pilipili hoho. Pilipili hoho utakuta from Tanzania na bendera ya Tanzania iko pale. Sasa unakuta kwamba kule zinakochukuliwa, sina hakika zinachukuliwa wapi, lakini kama ubalozi tunaratibu maonesho yanaitwa World Food Forum ambayo yatafanyika mwezi Septemba.
Okay.
Tumewashirikisha TanTrade kuwaratibu wa Tanzania ambao wanaweza kuleta sample za bidhaa za kilimo. Sio kuleta container la bidhaa, sample za bidhaa za kilimo na kuja ku showcase au kuja kuonesha kwenye hayo mashindano. Tumewapelekea mwaliko TanTrade na tunatumaini kwamba watawaleta Watanzania wenye uwezo wa namna hiyo. Challenge, amini changamoto kubwa ambazo
Balozi, nakukatisha kidogo Mheshimiwa Balozi. Ina maana kwa yeyote ambaye anafuatilia kutokea nyumbani ambaye ana interest ya kushiriki kwenye hilo awaone TanTrade.
hawaone TanTrade, hawaone TanTrade.
Okay. Asante sana.
TanTrade wanafahamu.
Asante sana Mheshimiwa Balozi.
Sasa challenge kubwa ambayo naweza nikasema kutokana na uzoefu wangu kwa ndugu zangu wa Tanzania ni namna ya kupack product zetu au kufungasha. Tuna changamoto hiyo kubwa sana. Of course TanTrade wamejitahidi Na kuwafundisha, kwa sababu usipofungasha vizuri hapa, kama nchi nyingine yoyote, wanatarajia kwamba bidhaa za kuliwa lazima ziwe katika standard fulani ya usafi, lazima ziwe na certification ili ziingie humu ndani na kukubalika na vigezo kama hivyo. Na nawaza kama vile kwamba watakapokuja mwezi wa 9 ndipo tutakuwa tunaweza tukaeleweshana zaidi, na kwa sababu watawaona wenzao wa hapa Urusi, itakuwa ni fursa nzuri zaidi ya kusomeshana na pengine hata kufungua matawi. Kama mtu ana uwezo wa kusupply bidhaa nyingi, kufungua matawi hapa. Na kwa mfano nchi ya Kenya wanaweza ka export bidhaa ya China kahawa, wana export katika ujumla wake, alafu zinapofika hapa zinakuwa packed kwenye vipaketi vidogo vidogo.
Okay.
Sasa hiyo ni njia mojawapo.
Gibson, utakuwa unakumbuka na Masud Kipanya hapo studio, mtakuwa mnakumbuka fursa kauli mbiu yetu ya anzia sokoni. Nimeupenda huu utaratibu wa kwamba ubebi bidhaa kwanza, unakuja na sample kwa sababu naiona hiyo kwamba unakusaidia kwa mdau ambaye atakuwa na interest na hii fursa kwa utaratibu uliowekwa na ubalozi, kwamba unaweza kwamba ukaipeleka kwanza bidhaa yako sokoni ukaitest ili uone je inafaa kwa soko ama haifai kabla ya kuanza sasa kufanya ile biashara, kuliko kubeba kontena lako alafu unalileta huku unakuja unaingia hasara, labda umechukua mkopo benki, kila kitu shughuli inakuwa imeishia hapo. Kuna swali jingine lolote kutokea kwako Gibson ama Masudi?
Ambavyo amejibu Mheshimiwa Balozi, lakini inavyoonekana ni kwamba kama Caesar usingekuwa Urusi leo, pengine kuna taarifa tusingezipata. Yaani je, nataka kujua ni mlaumu balozi ama ni walaumu TanTrade kuhusiana na fursa hiyo ambayo leo hii tunaambiwa katika nchi kama Urusi ipo, kwa sababu usingekuwa unazungumza na balozi pengine tusingejua hivi vitu. Sasa inawezekana yeye ana pati yake ya kuplay kupitia TanTrade, lakini TanTrade nao wanafanya nini kuwafanya Watanzania wajue kuhusu hivi vitu?
Swali la msingi sana hilo Masud Kipanya. Mheshimiwa Balozi mwenzetu Masud Kipanya anauliza kwamba anatatizwa sana na swala la information gap, kuwepo kwa gap ya taarifa kutoka hasa kwenye fursa hizi ambazo zinatokea kwenye balozi mbalimbali, na hata kama hiyo akatolea mfano kwenye hii ambayo tulikuwa tunaizungumza kwamba labda Mheshimiwa Balozi usingeizungumza hapa, wadau huko nyumbani wasingepata nafasi ya kuifahamu. Mnafanyaje nyie kama balozi kuhakikisha kwamba mnaipunguza hiyo gap ya taarifa inayokuwepo kati ya fursa zinazokuwepo huku na kuhakikisha kwamba zinawafikia wananchi wa Tanzania?
Sina hakika kama nina jawabu, lakini mamlaka inayoweza kuratibu na kudhibiti uuzaji wa bidhaa nje kwa ufahamu wangu ni TanTrade. Kwa vyovyote vile huo ndio mlango au dirisha la kupitishia habari zetu, na kupitia wizara yetu ya foreign na kupitia hao TanTrade, nafikiri ndio mamlaka sahihi ya kuwasiliana wadau mbalimbali. Tukifanya njia za mkato, hatari iliyopo ni kwamba tutaweka vitu ambavyo sio sawa sawa, sio sawa sawa. Kwa hiyo nafikiri tuzingatie. Of course TanTrade tulipowapelekea ule mwaliko, definitely na wao watatekeleza, watatengeneza utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba mtu ambaye anataka kuleta huku anakuwa ni yule ambaye anajitosheleza na anafiti au analingana na yale mahitaji ambayo yamewekwa.
Mmeyasikia majibu ya Mheshimiwa Balozi?
Nimeyasikia amejibu sahihi kwa maana ya kwamba of course yeye kama balozi analitupa kwa mamlaka inayohusika. Nadhani na hata sisi pia hatufanyi kama tunalaumu, lakini nadhani tuna kazi ya ziada kama Watanzania kuisaidia TanTrade, lakini lazima TanTrade wawe tayari kusaidika kwa maana ya kwamba waifungue sana milango ya kuweza kufanya kazi na watu ambao wanawasiliana na watu wengi zaidi. Nazungumzia vyombo vya habari. Wakijifungia maofisini kwao hakuna mtu atakayejua. Wakikaa ofisini kwao pale Sabasaba, kuna mtu yuko mtaa wa nyuma hawezi kujua kinachoendelea. Umeendelea. Lakini hiyo lazima waimwage kwa watu wengi zaidi, alafu tena kama anavyosema balozi, ili tuweze kujua nani ana fit kuingia katika utaratibu huo. Kwa hiyo nadhani ni tuendelee kuchokonoa Caesar.
Nadhani hilo hata wewe mwenyewe ni shahidi kwamba unapotembea kwenye nchi mbalimbali, kwa sababu umepata nafasi ya kwenda kwenye nchi nyingi, na sisi tunapotembea huku kuna vitu vingi sana ambavyo unaviona kama fursa. Kwa mfano jana kwenye hili eneo la Red Square hapa Moscow, tulikuwa tumekaa na Watanzania wenzetu waliopo hapa, wakawa wanatuambia kuhusiana na fursa kwa mfano ya kufundisha lugha ya Kiingereza. Akawa na tunazungumza kwamba sasa hivi Rais Putin ni kama anaanza kutengeneza falsafa fulani ya kuifungua, kuitoa kwenye box Russia iweze kuinteract na dunia nyingine. Of course wanaona wenzao wanavyofanya kama China, uchumi wao unakimbia kwa sababu wamekuwa na uwezo wa ku open up kwenda kuinvest kwenye nchi za watu na kuruhusu watu kutoka nje kuingia kuinvest ndani ya nchi yao. Kwa hiyo na wao wanaelekea kwenye huo taratibu, lakini changamoto iliyopo tumeizungumza hapa pia, hata Mheshimiwa Balozi ameizungumza na Asha pamoja na Isa Masud, bado kuna changamoto kubwa sana ya lugha. Sasa yule Mtanzania nilikuwa nazungumza naye hapa jana, kimsingi yeye alikuwa ni lecturer mmoja wapo wa chuo cha Dar es Salaam, kwa chuo kilichopo Dar es Salaam, yeye anasoma hapa. Lakini kwenye chuo ambacho anasoma kwenye huo mji wa St Petersburg, akifundishi, sio chuo ambacho kinakulazimisha kusoma mwaka mmoja wa Kirusi alafu ndo uje kuingia kuanza masomo ya kawaida. Yeye walipata nafasi ya kuingia kusoma moja kwa moja Kiingereza. Anasema mimi wakati ninafika niliona kama advantage kwa sababu ni utaratibu ambao niliona kama unicheleweshi. Lakini baadaye nimegundua ni disadvantage kwa sababu wenzake wengi ambao walianzia kwenye vyuo ambavyo lazima usome mwaka mmoja lugha ya Russia alafu ndo uanze kusoma kozi yako iliyokuleta huku, wana advantage kwa sababu wanasema wanalipwa pesa nyingi sana kwa kufundisha lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria tu jambo dogo kama hilo kwamba nani hiyo taarifa inafikaje nyumbani ili mtu ambaye anaona kwamba anaweza akatake advantage ya hilo aweze kuja Russia, kwa sababu sasa hivi dunia ni ishakuwa ni ndogo, sio kitu cha ajabu kwenda Russia, kwenda wapi kujaribu maisha. Na hilo sisi tunawaona kwa mataifa ya watu wengine, kwa mfano wa Nigeria. Wa Nigeria ni moja kati ya mataifa ambao kila nchi tunaokwenda unaona ni watu hawaogopi kujaribu, hawaogopi kutoka Lagos na kibegi chake akaenda kwenye mji wowote akajaribu maisha popote atakapopatia maisha yakaendelea. Tunamalizia mazungumzo yetu hapa na nitatamani pia kupata maswali mawili matatu ya mwisho kutokea kwenu kabla hatujarudisha huko. Mheshimiwa Balozi, hili ni swali la kizushi kidogo. Kuna mtu alivuma sana wakati fulani Tanzania, anaitwa Dr. Shika. Akiwa ametoka huku anasema kuna pesa zake nyingi na vitu kama hivyo, stories zilikuwa ni nyingi. Kwenye ubalozi wetu hapa kuna faili lake lipo Dr. Shika.
Labda niseme kwa kifupi, nina miezi miwili tu nimekuja. Labda hebu dada Asha atusaidie.
Asha ambaye ni mwenyeji zaidi tusaidie. Faili la Dr. Shika linapatikana hapo ubalozini?
Hapana, hakuna faili la Dr. Shika ubalozini kwa sababu hakuna utaratibu wa kuweka mafaili ya wananchi. Kuna utaratibu wa kwamba tunakuwa tunashughulikia tu matatizo ya wananchi ambayo yanatokea hapa Urusi. Mwananchi yote ambaye anakuja ubalozini au ubalozi ukipata habari kwamba kuna Mtanzania ambaye ana matatizo, yeye tunafuatilia, tunaangalia namna ya kuyatatua. Na wakati wa Dr. Shika, of course mimi nilikuwa sijafika bado ubalozini, lakini kwa waliokuwepo wakati huo basi walisema kwamba alisaidiwa kwa kiasi fulani, na ndio usaidizi aliopata ndio uliomfanya yeye akarudi nyumbani baada ya kupata matatizo yale ya kufungwa, kuwekwa ndani.
Okay.
Yes.
Sehemu ya taarifa ambazo mlizisikia kuhusu Dr. Shika zilikuwa ni za kweli kwamba aliwekwa ndani, alikuwa na kampuni huku, alikuwa anafanya biashara kubwa? Kulikuwa na ukweli wowote kwenye hizo taarifa ama nyingine zilikuwa za kwetu tu mitandaoni zinakwenda, ama na yeye mwenyewe tu anazisema kwa kuzitengeneza?
Hapana, sisi hatuna uhakika wowote kuhusu hayo aliyosema Dr. Shika, hatuna uhakika wowote. Ila uhakika ni kwamba tunajua kwamba Dr. Shika alikuwepo na alipata matatizo, na ubalozi kwa njia moja au nyingine pia ulichangia katika kumsaidia kurudi nyumbani. Basi.
Asante sana. Huyo ni Asha. Ya kizushi nayo yanaruhusiwa pia. Nikasema nilichomeke hapo hapo la Dr. Shika tusafiri pamoja. Naomba maswali mengine mawili matatu kutokea kwenu huko.
Kiingereza, mimi na swali hapo moja, nadhani pia na mwenzangu Gibson atakuwa na maswali. Kiswahili pia ni dili. Kiswahili ni dili Marekani, Kiswahili ni dili.
Japan, kwingineko kote Kiswahili bado pia ni dili. Kuna watu wanatengeneza hela nzuri kwa kufundisha lugha ya Kiswahili. Ukikaa na baadhi ya maofisa wa ubalozi wa nchi mbalimbali hapa wanaongea Kiswahili ambacho hawajajifunza hapa, wamejifunza katika nchi zao. Na bahati mbaya sana wenzetu wa Kenya wana take advantage kubwa sana, wana na mimi Gibson tafutie Kiswahili kizuri cha take advantage. Wanaitumia fursa ya Kiswahili, wanaitumia fursa vizuri sana ya Kiswahili ambacho mimi ukiniuliza najiona kama Kiswahili ni cha kwetu. Sasa Watanzania hebu zitafute, zitapekenyua huko kupitia balozi, wasaidizi wake, namna ambavyo pia tunaweza tukakipenyeza Kiswahili Urusi kwa maana ya kuja kufundisha na watu wakapiga vile vile hela. Na iangalie hiyo upande wa lugha ya Kiswahili kama kujitanua vile vile.
Mheshimiwa Balozi kutokea Dar es Salaam, unayaona mahitaji ya lugha ya Kiswahili kwa maana ya kwamba sisi na wadau wetu tuitafsiri kama fursa ya baadhi ya Watanzania kuja hapa kufundisha lugha ya Kiswahili?
Yeah, mahitaji ya Kiswahili yapo. Kwa sababu niseme kwa kifupi, nilipokuja hapa niliarifiwa kwamba kuna chama ambacho ni cha kijamii kinaitwa Chakimo, Chama cha Kiswahili Moscow. Chama kile kinawajumlisha Watanzania hawa wachache ambao nimewasema, alafu na Warusi, wataalamu wa Kirusi waliokuwa Tanzania. Kwa mfano, uongozi wa Chakimo unajumuisha baadhi ya maofisa walioko ubalozini pamoja na hao wataalamu ambao nawasema, ambao walikuwa ni wataalamu wa kijeshi miaka ya 70, walikaa Zanzibar. Tushaonana nao na wana matarajio kwamba tunaweza tukakipanua hiki Kiswahili kikawa kwanza kama chama, alafu pili kama huduma. Na tunaweza tukikipanua mbele ya safari, maono yao ni kwamba kinaweza kikawa kinaalika wataalamu kufundisha programs za Kiswahili za muda mfupi ili kusaidia Warusi wale walioko huku kwa ajili ya kwenda Tanzania na hata Watanzania watakapokuja huku Russia. Kwa hiyo kwa kifupi, chama bado kichanga, lakini kina uelekeo wa kukua. Kama tukifanya juhudi kitakuwa.
Asante sana Isa Masudi, tumekutenga kuna la kuongezea kutoka kwa Asha.
Kwa kuongezea ni kwamba hao wataalamu ambao ameongelea Mheshimiwa Balozi kwamba wako katika hicho chama, wao wenyewe wanaongea Kiswahili vizuri sana. Alafu vile vile ni maprofesa ambao wanafundisha Kiswahili, Warusi wanafundishwa Kiswahili. Kuna madarasa kila mwaka kuna intake nyingine inaingia ya kusoma Kiswahili, na kila mwaka kuna utaratibu wa kufanya sherehe ubalozini. Kama kwa mfano kama mwaka jana, mwaka juzi walikuja wakatambulisha wanafunzi wapya, na wanafunzi wapya wakaonesha namna wanavyoongea Kiswahili, na vile vile yani huo utaratibu unakuwa mara nyingi unafanyika labda kama kusherehekea sherehe ya Muungano, wenyewe wanakuja wanafanya hiyo function ndogo ambayo huwa inaonesha the way wale wanafunzi walivyo improve Kiswahili. Wanafunzi ni Warusi wanaongea Kiswahili kabisa yani, na hilo darasa ni kila mwaka wanafunzi zaidi ya 20 wana join kujifunza Kirusi kila mwaka kupitia hao maprofesa ambao wanatoka hiyo taasisi ya Chakimo.
Asante sana Asha. Asha, umetupa input nzuri sana kwenye hilo eneo la fursa ya Kiswahili. Naamini Masudi utakuwa umepata kidogo picha ya mahitaji ya lugha ya Kiswahili, lakini nitaendelea kulifanyia utafiti zaidi kwa hizi siku ambazo bado niko hapa kuweza kujua mahitaji ya lugha ya Kiswahili kwa hapa yakoje, ambayo ni fursa tunaweza kuishia na wadau wetu walioko nyumbani Tanzania wakaja kuikamata kwa hapa. Isa, tumekutenga kidogo kwa muda. Una lolote la kuchangia katika haya tuliyozungumza ama una swali lolote kwa Mheshimiwa Balozi?
Mimi labda kwa Labda nataka tu kujua mawazo yake na maoni yake kwa Mheshimiwa Balozi, kwa sababu sisi kama Tanzania mwakani 2019 tutaandaa mashindano ya chini ya umri wa miaka 17 ya Afrika yatafanyikia Tanzania. Akichukua experience hii aliyoiona hapa Russia kwa muda, kwa sababu yeye yuko almost muda wote, sisi tumekuja juzi tu, wa kuangalia jinsi maandalizi yalivyofanyika au wa Russia jinsi walivyojiandaa kuyapokea haya mashindano, another na maoni gani au ana ushauri gani kwetu sisi wa Tanzania ambao tunatarajia kuandaa mashindano makubwa na sisi?
Kwanza nirudie tena mimi shukrani zangu kwa nyinyi CloudsTV kwa kuja kwenu hapa. Coverage ya hii michuano ina maana kwamba kutakuwa na mambo mengi ya msingi ambayo mmeshayachukua. Tunaamini kwamba mtaenda kuchangia katika maandalizi, na kwa umuhimu wa pekee ni washukuru viongozi wa TFF walikuja hapa wakati wa ufunguzi wa hii michuano, alafu na viongozi wa BMT Mr. Led Katenga alikuja na tumezungumza nao kwa kirefu sana kuhusu namna ambayo wanaweza wakapata experience juu ya kuorganize au kuandaa hii michuano. Kuna swala la maandalizi ambalo linatakiwa lianze mapema na kwa kushirikisha wadau wengi, na hasa swala la usalama, kwa sababu nyinyi wenyewe mmeona jinsi ambavyo Russia imedeliver au imehitimisha hii michuano kwa usalama zaidi, na hata swala la huduma. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, treni zote zilizokuwa zina fly au zilizokuwa zinaenda kwenye viwanja zilikuwa ni kama bure.
Ndio.
Ni tiketi yako tu ndio inakufikisha pale, hata air ticket.
Kabisa.
Kwa hiyo ina maana kwamba hata sisi bahati nzuri tumepata Boeing 787 Dreamliner.
Dreamliner.
Kwa hiyo kama kuna mashabiki wanatoka kule, inaweza ikawa packaged kwa pamoja kwamba njooni mkilipia kuingia kwenye michezo, basi mtaenda kuchukuliwa na ndege au na treni au kitu kama hicho.
Kabisa. Okay.
Yaani maana yake ni kwamba kutumia resources zote ili kuhakikisha kwamba yale mashindano yanakuwa mafanikio na vile vile yanaitangaza Tanzania. Ukitizama Urusi jinsi walivyofanya jitihada zao hizi, ni kama vile walikuwa wanakusudia kuitangaza Urusi, kupima mifumo yao ya kiusalama na kuongeza uimara wa miundombinu yao ambayo haiwezi kuishia na michuano.
Michuano, yes.
Itadumu na wataendelea kupata pesa. Kwa hiyo Tanzania inaweza ikajifunza na inaweza ikatekeleza kwa hata sio kwa yote, lakini angalau kwa kiasi fulani. Lakini muhimu zaidi ni wahusika na vyombo vya michezo wawashirikisha wadau wengi kama inavyowezekana ili kuhakikisha kwamba michezo inaandaliwa. Lakini cha muhimu zaidi cha mwisho pengine ni timu yetu. Kwa sababu ngoja nikwambie kwa nini. Timu ya Russia ilikuwa haipigiwi hesabu kwamba itavuka pale.
Inafanya
Kabisa, kabisa.
Ilikuwa haiangaliwi kwamba itafika nusu finali. Lakini naweza robo finali, sorry.
robo finali.
Lakini naweza nikakuhakikishia kuna mambo fulani fulani ambayo yanaihusu timu. Walikuwa wanajituma sana wale wachezaji. Walikuwa wana ili zile tactical, yani zile hatua za haraka haraka kukabili mapigo. Sasa kwa timu zetu sisemi kwamba zitafanya hivyo, zina nafasi ya kuwafurahisha Watanzania, zina advantage ya kuwa timu mwenyeji ambapo watapata, na sio kwamba kutegemea waandalizi tu peke yake, isipokuwa na wao wana kazi ya kufanya. Kwa sababu ukiwa timu mwenyeji maana yake kwamba mko 10 na ngapi? 12.
Kabisa.
Mchezaji wa 12 ni nani? Uwenyeji wa nchi. Ndivyo ninavyotaka kusema.
Asante sana Balozi Gibson, lolote la kumalizia kutoka kwetu huku?
Dar es Salaam, Tanzania. Kwanza tunawapongeza, tunawapata vizuri sana huku na tunapokea message nyingi sana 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 za watu wakisema wanafurahi na wanafarijika sana kwa kinachoendelea hapa. Ya, mimi nina mawili ya mwisho kabisa ambayo tuta wind up na utafunga moja kwa moja huko. Moja ni pongezi kwa namna ambavyo mmekuwa mkiitambulisha Tanzania. Bidii za Shaffih Dauda tunaziona, Watanzania wanaona, dunia inaona, ulimwengu unasikia kwa jinsi ambavyo amejitanabaisha Kutangaza utalii wa nchi yetu. Kwa hiyo hilo nitalilink na balozi moja kwa moja atuambie wao pia mikakati yao kwa ufupi tu ambavyo wanafanya namna gani ya kuitangaza Tanzania, kwa sababu Russia ni taifa kubwa sana, tunaamini lina watu wengi sana. Tukiwapata hao wakaijua nchi yetu wakaja kwetu huku kwa wingi ule ule walionao katika taifa lao, tutakuwa mbali sana. Kwa hiyo tunataka kujua mipango yao kwa ufupi, lakini kwa upande wa Isa Masud, kwanza mpe pole, utampa pole kama utakumbuka, utampa pole kwa Simba jana imepoteza, tunamfahamu yeye kama bwana Simba, lakini zaidi ya yote atuambie kimuhemuhe na matarajio ya kesho, siku ya kesho fainali kati ya wana wa Croatia na Wafaransa. Mimi nitazungumzia Croatia kama nchi ambayo naiona ina hamasa kubwa. Nimeona juzi kama sio jana kwenye kikao chao cha baraza la mawaziri wakiwa wameingia wamevalia jezi za Croatia, mawaziri wote na waziri mkuu. Lakini pia support ya rais wao ambaye amekuwa maarufu sana kutokana na content nyingine alizonazo kama mrembo, lakini ambaye ana hamasa kubwa katika michezo, anawapa nguvu timu na mashabiki huko Russia wana hali gani? Isa atatusaidia na nyie. Lakini pia kwa upande wa Ufaransa, wana wa Afrika ambao wanaichukulia kama nchi ambayo inabeba pia maudhui yao. Sasa Isa pia tusaidie kwenye hilo kwamba Waafrika waliopo Russia sasa hivi kama sisi huku Tanzania kwenye mitandao kuhusu Ufaransa hali ikoje? Asante.
Asante sana Gibson kwa maswali yako ya msingi. Kutokea Dar es Salaam wanashukuru sana kwanza sana kwa kutupa heshima ya kipekee timu ya Clouds Media kwa kutuhosti na kutupa ushirikiano mkubwa sana kwenye kuhakikisha tunaitangaza Tanzania. Lakini jingine kwako balozi moja na moja kwako Isa Masud kutokea studio za Dar es Salaam, wanasema kwamba mheshimiwa balozi, tunaomba umuulize kwamba Russia ina population kubwa na umetutajia hapa milioni 140 na 144. Hiyo ni population kubwa. Tukipata tu kidogo hata tu tunapata 0.5% ya hao wanakuja walau Tanzania kuchungulia, kuna pesa nyingi.
Tutafika.
Jitihada za kutangaza utalii kwa ujumla zikoje kwa hapa?
Nafurahi kuwashirikisha kwamba jitihada za kutangaza utalii hapa ubalozini ni nzuri sana.
Okay.
Nilikuta mwenzangu General Kisamba ameanzisha utaratibu wa kufanya semina za kila mwezi. Na kama tulivyozungumza wakati mlipokuja tu wakati wa michuano hii, mlikuta tunaendesha semina moja ya mwezi wa sita. Na ni kila mwezi tunaendesha semina hizi kwa ajili ya watu wa operators, tour operators ambao wanawachukua watalii kuwapeleka Tanzania. Semina hizi zimekuwa na tija. Kwanza kwa ajili ya kuongeza idadi ya watalii wanaokwenda Tanzania, na pili kwa ajili ya kuwafahamisha watalii wategemee nini kule nyumbani. Kama alivyosema Asha, kumekuwa na ongezeko la mwezi hadi mwezi, mwaka hadi mwaka. Kwa mfano 2001 tulikuwa na watalii idadi 2000.
Okay.
Unaweza ukafikiria 2015, takwimu za 2016 watalii walikuwa idadi 15,000 kwa kuangalia Urusi pamoja na zile nchi zinazo za CIS. Kwa hiyo mwelekeo ni kwamba tunaongeza idadi ya watalii, grafu inapanda.
Grafu inapanda.
Sasa sisi hatuko peke yetu katika kuvutia watalii, wako Kenya na kadhalika. Lakini nashukuru kule Zanzibar ndiko wanakupenda zaidi, kwa sababu watalii wa hapa kwa karakta yao wanapenda wakati wa sama kama hivi waende kwenye beaches.
Okay.
Kwa hiyo Zanzibar inakuwa ni kivutio, na sehemu nyingine ambao wanapenda kwenda ni Egypt na pengine Tunisia pamoja na Spain. Kwa hiyo hizi sehemu hizi wanazipenda sana, lakini tuna encourage kwamba wakienda Zanzibar wasiishie Zanzibar, waende mpaka Serengeti, Kilimanjaro na kadhalika. Kwa hiyo kwa ufahamu wa namna hiyo, na tukiboresha huduma zetu na pengine tukiwahamasisha wa operators wa Tanzania, tutapata idadi kubwa zaidi ya watalii.
Asante sana balozi. Kwako Isa Masud, kwa ufupi kabisa, Gibson kwanza nakupa pole sana kwa Simba yaliyotokea. Pole zimefika Gibson, zimemfikia mlengwa. Lakini pili anaomba usaidie kidogo tathmini yako kuelekea mchezo wa kesho wa fainali, Mfaransa akichuana na Mcroatia.
Kwanza nashukuru kwa pole alionipa ya Simba. Nimezipokea. Lakini tulikuwa tunajaribu timu. Yeah, tulikuwa tunajaribu timu. Lakini fainali ya kesho ni fainali kubwa, ni fainali kubwa by the way, kwa sababu Ufaransa anataka kuonyesha kwamba yeye bado ni mkubwa kwenye mashindano ya World Cup, lakini Croatia imekuwa ni surprise package, ni mtu ambaye hakutegemewa kabisa na watu wengi kwamba angeweza kufika pale alipo, na ndio maana utaona hata wao imekuwa kama vile ni nani ya nchi, yani kwamba umekuwa ni umoja wa nchi sasa kuhakikisha kwamba sasa ili zoezi lilobaki tumalizane nalo. So itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu wale wa Croatia wengi ni watu ambao wanacheza na wale wale wa Faransa, kwa sababu wana wachezaji mule wanatoka Barcelona, wana wachezaji wanatoka Real Madrid, wana wachezaji wanacheza Ufaransa. Yaani wengi wanacheza katika zile ligi kubwa tano za Ulaya, wachezaji wa Croatia. Kwa hiyo ina maana kwao sio kwamba hawaendi kukutana na sura ngeni sana za Ufaransa, ni watu ambao wanacheza nao kila siku, wanajuana.
Wanajuana.
Kwa hiyo ni fainali ngumu, ni fainali ngumu sana. Yeah.
Asante sana Isa Masudi. Kwa dakika moja, Asha, lolote la kumalizia?
Mimi nipende tu kutoa shukurani sana kwa Clouds FM au Clouds Media kwa kuweza kutupa nafasi hii tukaweza kuweza kuongelea kuhusu mambo yanayoendelea hapa ubalozini na mambo ya World Cup kwa ujumla. Tunatarajia kwamba yani mawasiliano haya hayatofikia hapa, tutaendelea kwa mambo mengine ambayo yanatokea. Kuwe kuna coverage za japo sio mara nyingi, lakini sio vibaya kwamba mkaa mnapata information nzuri ambazo hasa kama vile za utalii, za biashara, ili tuweze kuweza kutekeleza ile diplomasia ya uchumi ambayo sisi ndio inatuweka hapa. Yes.
Asante sana Asha. Mheshimiwa Balozi, dakika moja, lolote la kumalizia?
Mimi nawatakia kila laheri mwendako huko. Naomba mtutangaze vizuri, hasa hasa wenyeji wetu, mwatangaze vizuri ili Watanzania wafahamu katika mtazamo chanya, ili waweze kuvutika, na wakikija huko muweze kuwapokea, ili kwa kutumia utalii tunaweza tukavutia na fursa zinginezo. Otherwise niwatakie kila laheri na watakie maandalizi mema ya under 17 mwaka kesho. Asante sana.
Nakushukuru sana. Kutokea hapa jijini Moscow, tulikuwa kwenye eneo linalofahamika kama Red Square, ambapo hapa ndipo inapopatikana bunge Duma, inaitwa House of Jumba la Duma, ambapo ndio bunge la Russia linapatikana hapa, lakini hapa ndipo inapopatikana pia ikulu ya Russia. Hapa ndipo inapopatikana hoteli kubwa sana ya kitalii inafahamika kama Four Seasons, inayomilikiwa na mtoto wa mfalme wa Saudi Arabia, inapatikana hapa pia. Ni eneo moja zuri sana ambalo mara nyingi jioni ndo watu wanakuja hapa kupiga picha, kutembea, kuangalia utalii. Lakini hapa pia ndipo inapatikana center, kile kitovu cha jiji la Moscow. Sehemu nyingi ni sehemu moja nzuri sana ambapo watu wanapenda pia kufika kwa ajili ya kupiga picha. Asante sana kwa ubalozi wa Tanzania. Narudia tena, ni ubalozi ambao kiukweli katika nchi tulizowahi kwenda umetupatia ushirikiano mkubwa sana. Ubalozi wa Tanzania nchini Russia tumeshirikiana nao kuhakikisha kwa sehemu yetu kama Clouds Media, timu pekee ya Afrika inayokwenda sasa mpaka fainali, na wasipoangalia vizuri tunalichukua na kombe lenyewe. Wametupa ushirikiano kiukweli mkubwa sana na tunawashukuru sana. Mheshimiwa Balozi, tunakushukuru sana Asha. Wanasemaje?
Siba Siba Bashoi. Asante sana.
Siba Siba Bashoi, Siba Siba Bashoi. Until next time, sisi bado tupo Russia, tutaendelea kukupa taarifa zinazoendelea kutokea kwa yale yanayoendelea kujiri. Mashabiki bado ni wengi sana. Nilichogundua, Brazil walikuwa na uhakika sana wa kufika fainali, kwa hiyo wamebaki wengi mno, pamoja na kwamba wametoka muda mrefu, lakini wengi bado hapa hapa, kwa sababu kwa bahati mbaya walishanunua tiketi na hawana wa kumuuzia, kwa hiyo inabidi tu wavumilie waende wakamwangalie Mfaransa na Mkroatia. Until next time, thank you so much. Endelea kutazama Clouds TV.
Caesar, tunawashukuru sana, seti nzuri sana, tumewaona vizuri, na zaidi ya yote tumeweza kupata fursa pia sisi tulio huku kujisikia tupo Russia.
Kabisa kabisa. Lakini pia tutoe hongera kwa tuna watu ambao wamefanya wako pamoja, ile timu ya watu 23 ambao wako kule.
Yeah.
Maanake juhudi tunasema ni tunamsifia kama Shafii kwa kuwa ni kiongozi, lakini nyuma yake pia kuna watu wengi ambao
Ni za wote.